Nilitoka kwenye party na marafiki zangu, tulikuwa tunaingia ndani, mjomba wetu alitusindikiza, tukaingia ndani. Mara pale nyumbani kwetu wanauza kitimoto, wanauza na vinywaji. Sasa mimi nikasema ngoja nitoke nje mara moja. Ilikuwa saa 6. Nimetoka pale nje nikawa nimesimama. Maana walikuwa bado hawajafunga. Dada yangu mmoja tu Alina, mume wake akaja akamchukua akaenda kulala. Sasa mimi nilikuwa nimesimama barabarani, ndo nilikuwa naongea na dada yangu. Dada yangu alipopitia yani akaondoka akafika mbali kidogo. Nikawa sasa nasimama narudi hivi nyumbani. Nashangaa pikipiki imekuja miguuni kwangu. Nashangaa mtu yani huyo mzazi mwenzangu huyo akashuka. Panda kwenye pikipiki, nikamwambia mimi sipandi. Panda, nikamwambia mimi sipandi, akanipiga kichwa. Akaninyanyua kilazima, akanipakiza kwenye pikipiki. Nikaanza kupiga kelele. Kupiga kelele, watu hawajanisikia sababu ilikuwa usiku. Afu nao walikuwa kwenye pikipiki. Kuna sehemu yetu Mzambarauni. Akashuka, ambaye nishusha hapa. Ndo akachomoa kisu, akanichoma cha tumboni. Ndo nikaanza kupiga kelele pale na kwa kuna mlinzi pale analinda. Sasa yule mlinzi naye akaogopa, akusogea. Aina akanipiga kisu tena cha pajani ndo kikakatikia. Kikakatikia akamwambia rafiki yake, "Hauna kisu kingine hapo?" Mwenzie akamwambia ninacho, akatoa. Ndo akaanza kunijeruhi kichwani na mgongoni. Ndo baadaye watu hapo, yule mlinzi alianza kupiga kelele, watu wakajaa. Akaja akakimbia na marafiki zake. Akanambia hivi, mimi si unitaki, unamtaka bwana wako huyo. Sasa bwana wako naye namtafuta mpaka nimuue. Mimi najua hapo huwezi kupona tena, ushakufa. Ndo akawa amekimbia. Watu waliokuja akamwambia, wewe sijai babu wewe. Si mke wako umezaa naye, kwani unamfanyia tendo sasa? Mimi si anitaki. Na babake kashasema kwamba mimi anitaki. Kwa hiyo sasa nataka nimuue na bwana wake anayekaa naye sasa nimuue. Nikamwambia sasa mimi nakaa bwanangu bwana, mimi nakaa kwetu. Na bwanangu mwenyewe sio bwanangu, rafiki tu. Tukaenda kwenye party tupo wote. Akiwa nyumbani pale tupo wote, lakini sio bwanangu. Ndio nishasema mpaka nimpate naye nimuue. Baadaye basi watu wakaja kanyanyua. Ndio akanipeleka polisi pale. Tukachukua hiyo FC, ndio tukaja huku. Nilipokuja huku ndo kisu chenyewe kilivyo katikia kaja kutolewa huku huku. Akanitoa kile kisu polisi, akaondoka nacho. Ndo akaanza kunishona shona pale ndo kidogo. Ndo nikaletwa humu ndani. Lakini sasa namshukuru Mungu kidogo naongea. Kama hivi nakaa nilikuwa sikai. Nilikuwa mtu tu wa kulala. Kula kwenyewe ilikuwa mtihani. Sasa hivi nakula, kidogo nanyanyuka natembea. Kichwa kidogo sasa hivi hakiumi. Tumbo tu ndo kidogo ni muda mwingine inasumbua, muda mwingine inakaa sawa. Basi. Nyumbani mimi na dada zangu na baba yangu, mama yangu kafariki mwezi wa 4 huu hapa. Hata useme hata miezi miwili bado hajafikisha. Akafa, alikufa mwezi wa 5 au wa 4. Baba yangu ndo kama pilika pilika zake za kwenda Singida, kwenda kuchukua vitunguu vyake vya kuuza mnadani. Baba ile siku ya Jumapili alikuwa kashaondoka. Yaani siku ile ameondoka tu, ndio huko nyuma inatokea ile tukio. Yaani nilikaa naye muda sana. Yaani shida yake yeye ilikuwa hivi, hata kama kosa kafanya yeye, anaona wewe ndo mgomvi. Mtapigana hapo, hata kutishia kukunyonga, atakukaba. Basi maisha ndo kawa hivyo hivyo. Nikaenda enda nikabeba mimba nikarudi nyumbani. Nirudi nyumbani, akaja tena nyumbani akanichukua kinguvu, tukarudi nyumbani. Tukaishi ikafika miezi 9. Ndio kuna bibi yetu mmoja alikuwa anakaa hapo. Mimi namuita mama mdogo lakini wengine wanamuita bibi. Anaitwa Bibi Wadago. Akasema sasa huyu mzee kashafikia kimo kama hichi. Kwa nini simpeleke kwa mama yake akajifungulia nyumbani kwa mama yake? Na mimi kwani mwenyewe si dokta, naweza kujifungua, aenda kujifungua hapa hapa. Anazaa hapa hapa mwenyewe dokta anamsaidia. Akasema sasa kuna wengine hawezi kumsaidia. Mwache twende kwao. Kwa mbinde mpaka natoka pale miezi 9 ndo naenda nyumbani.
Tunaenda kule nyumbani nakaa kidogo najifungua. Ajaja alikaa karibia miezi miwili ndo akaja. Ndio kama hivyo nikutumia tu nguvu zake, akija ndugu zangu ndio hivyo tena, kwa sababu mume wako utafanyaje? Nenda naye. Naondoka naye. Tukakaa kaa huku. Sasa yani kwenye kukaa kaa mimi na yeye alikuwa nyumbani halali, akirudi kalewa. Kupigana pigana, yani hata akingulia na mtoto ananisogeza huko. Yeye analala. Muda mwingine natoroka naenda nyumbani kwa sababu sio mbali, kwa Mzambarauni. Na hapo tumeweka okay, akija ugomvi tena anachukua kilazima rudisha nyumbani. Basi tukawa tunaishi hivyo hivyo. Baadaye ndo alikuwa anauza bange. Akakamatwa bange zake, akaja akakimbia, akaporochoka akakimbia. Alivyokimbia alivyokuja akanambia uza kila kitu ndani tuondoke. Nikamwambia kwani kuna nini? Mimi ndio nishakwambia uza kila kitu ndani tuondoke. Nikamwambia umekatwa biashara zako hizo maana ndio nishakwambia, maana akachukua tenga la vyombo, akachukua tenga la nguo, kaenda kauza. Kaja tena akachukua godoro. Shangaa kaja rafiki yake, sijui kaja kabeba kitanda, kaja akachukua. Kesho asubuhi tukapanda gari kwenda Dar. Sasa huko Dar kaambia kwa ndugu zake wenyewe sasa. Yaani kama akili za ndugu zake yeye wenyewe. Hawaeleweki, yani hata ukiwaambia basi hiyo jamani tusaidiane hichi na hichi hataki. Yaani mpaka mawifi wenyewe walikuwa ni tunapigana kabisa, yani mawifi zangu wenyewe wakubwa gani tunashikana tunapigana. Hawaeleweki kwenye kula kwenye mtihani, basi mimi nataka niondoke nyumbani hawataki. Sina tulokuleta kuja kumwambia mwenyewe mwanaume anakwambia ah, achana naye. Kiukweli nashukuru sababu nilivyokuja sio na nilivyokuwa sasa hivi, kwa sababu yani nilihisi kabisa nakufa, kwa sababu yani hata ufahamu wenyewe nilikosa. Nguvu zenyewe za kusimama nilikuwa sisimami, yani hata nikisema hivi nisimame hiyo siwezi. Kuongea kwenyewe nilikuwa siongei, yani mtu akija namuonyesha tu kwa ishara. Kama naumia hapa namuonyesha. Kama kichwa kinauma sana namuonyesha, lakini sasa hivi naweza kidogo natoka. Naenda chooni nafanya mazoezi. Kama hivi sasa nimekaa, nilikuwa siwezi kukaa. Nilikuwa nasoma shule. Yaani kama hivi alikuwa ni bodaboda pale tu shuleni pale. Sasa bodaboda anachukua anapeleka nyumbani. Sasa siku nilikuwa peke yangu. Bodaboda akanipakia. Sasa namuuliza huku tunaenda wapi? Maana tulikuwa na toka saa 12. Huku tunaenda wapi? Akanambia naenda kuchukua mama moja nyumbani kote afu nakupeleka. Nikamwambia haya. Rafiki yangu akanambia Queen mimi sipandi bodaboda kwa sababu. Nikamwambia kwa ajili gani? Sasa nenda kwa bibi. Nikamwambia basi ngoja nipande niwahi nyumbani. Akanambia haya. Sasa mbona peke yangu, kumbe pale ndo kapata chance. Ndo akanipeleka hadi kwao. Ndo akanifungia. Nikamwambia sasa mimi nifungia mlango, akaniambia nisubirie. Mimi nikakaa. Sababu tushamzoea ndo bodaboda yetu. Akaondoka kwanza saa 12, saa 1, saa 2, saa 3 ndo akarudi. Akafungua mlango akatupa chakula. Nikamwambia sasa mbona unatupia chakula? Mimi nataka niende nyumbani. Akaniambia wewe nisubirie nakuja. Nikamwambia nataka niende nyumbani. Akaniambia wewe nisubiri tu. Nikamwambia basi. Baadaye akaja kwa kama saa 6. Akaja ashangaza, nikaingia ndani kalala. Nikamwambia vipi sasa mimi nataka niende nyumbani. Akaniambia ah, utaenda tu. Ya tu usipige kelele wala nini. Sababu hata upiga kelele hapa mtu hawezi kukusikia sababu hapa chumba kipo peke yangu. Hakuna majirani, majirani nipo mbali. Kwa hiyo utajisumbua utapiga kelele. Nikamwambia basi sawa. Tukalala asubuhi, nikamwambia nataka niende nyumbani. Akaniambia ah, hamna kwenda. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unakumbuka kwani umetoka toka saa ngapi? Nikamwambia saa ngapi vipi? Basi ndio umenitoa shule. Akanambia ah, basi wazazi wako wanakutafuta na defender. Basi mimi kipindi kile nikisikia defender, na mamangu anapojua kupiga, basi mamangu anakutafuta Queen wewe. Kionekana basi mimi nikawa naogopa. Akija mamangu anakutafuta. Sana anakutafuta na boko hilo. Hey, yani ukitoka tu nje umekufa. Nita naogopa, nasema basi siendi. Akaa. Ndio hiyo kesho yake tena akaja. Ndo akanizalimisha, yani kiufanya naye mapenzi. Nikawa napiga kelele, akanambia hamna usipige kelele. Utazoea tu. Nikamwambia mimi naumia, akanambia hamna utazoea. Kweli akaniingilia, lakini sasa asubuhi nilipoamka nilikuwa naumia. Nalia sasa hata kunyanyuka. Akaweza huyu ananikanda. Toka hapo anaenda na huyu ananiletea chakula na kula. Basi ndio maisha yakaenda hivyo, baadaye tena akaniingilia. Ndo nikabeba mimba.
Yaani walinitafuta karibia mwezi mzima, na mimi mwezi huo mzima nipo ndani. Mwezi mzima karibia hata miezi miwili nipo ndani kwa huyo mwanaume. Nakula humo humo ndani, maana kwa kuna nyumba na choo ndani humo humo. Kwa nilikuwa nikila kama nikitaka kujisaidia naingia. Najisaidia. Natoka nalala. Nakula. Baba yani mpaka baadaye akashindwa kunitafuta akaacha sasa. Ndio baadaye nikaja nikutana na mama. Akasema basi sasa kama ndio ishatokea hivyo haya.
Jina naitwa Dr. Manyere Jacob Kapongo, ni mganga mfawizi wa kituo cha St. Joseph. Mnamo tarehe 5 daktari wa zamu alimpokea mgonjwa ambaye alikuja akiwa na majeraha ambaye inasadikiwa kwamba alipigwa na mzazi mwenzie kwa kutumia vitu vyenye ncha kali, akiwa na majeraha kwenye sehemu za kichwa pamoja na pembeni kwenye mashavu, lakini pia alikuwa amechomwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya tumbo. Kwa hiyo alihudumiwa na akashonwa, na baadaye kesho yake nikampitia raundi mimi mwenyewe nika oda afanywe kipimo cha ultrasound. Ikaonekana kwamba kile kitu chenye ncha kali tumboni hakijaingia kikadhuru viungo vya ndani, lakini na kwenye ultrasound tukabaini kwamba ni mjamzito ambaye ana ujauzito wa wiki 7. Kwa hiyo tumemhudumia, anaendelea vizuri kwa sasa hivi maendeleo yake ni mazuri.
Wao wenyewe kama wenyewe uhusiano wao yani yule ni mzazi mwenzie. Walikutana huko akazaa naye na alishakaa naye, lakini baadaye wakawa wameshindana, akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, nafikiri hiyo yani huo ugomvi nafikiri ukawa kama unaendelea, yani kati ya mke na mume, yani mke na rafiki yake tuseme, yani ugomvi ukawa kama unaendelea. Sasa sijajua mpaka leo mpaka umefikia hapo kuumizana, sijui ilikuwaje, mimi sijajua, labda yeye mwenyewe ndo mwenye maelezo zaidi, lakini mimi nachokijua tu mwanangu amepigwa, amekatwa visu, yani ameumia. Hicho ndo ninachokijua mimi mpaka sasa hivi.
Sisi kama SMAUJATA baada ya kupata taarifa mnamo Jumapili tarehe 5 mida ya usiku, tukalifuatilia mpaka hospitali ya Roma, lakini pia siku ya Jumatatu pia tena tulienda kufuatilia kuangalia matibabu yanavyoenda, na alishapata PF3 kwa ajili ya matibabu na mambo yote yakaenda sawa. Lakini pia tukajaribu kulifuatilia tena kindani kujua chanzo ni nini na msaada gani ambao ameupata yule binti. Kwa hiyo kama SMAUJATA tunaomba jamii kuachana na hivi vitu vya kikatili.
Kwa kweli mimi mwenyewe kwa tukio hili lililotendeka katika kijiji chetu cha Dumila binafsi imeniumiza sana. Ni tukio la kikatili mno ambayo inafanya sasa hata watoto wetu hatujui kizazi kijacho itakuwaje. Na ninaweza nikafananisha tukio hili na tukio lililotokea kama miaka 3 iliyopita. Kuna kijana ninaye pale kituoni kwangu, baba yake alifanya pia tukio la kikatili ambalo linafanana na hili. Alimuua mama yake kijana, akamuua na mama mkwe, akaua na rafiki wa mama yake na yule kijana. Lakini chanzo ilikuwa ni swala hili hili la mapenzi. Hivyo kwa kweli mimi kama mtetezi ndani katika idara ya ukatili wa kijinsia, ninaomba Watanzania wenzangu ambao mnasikia sauti yangu, hebu tudumu tukiomba, tumrudie Mungu, tuachane na mambo kama haya. Kwani sisi hatukuumbiwa mikono yetu kumwaga damu, bali tuliumbwa ili tuweze kuomba Mungu atubariki na sio kuweza kuangamiza ndugu zetu kwa namna hii. Binti amepata jeraha kubwa mno.
Siku hiyo tulikuwa kwenye patrol ya kawaida ndani ya kijiji. Kunako majira ya saa 8 za usiku, wale vijana walitokea maeneo ya Chomaikauke kwenye baa ya Kona Pabu. Akawa amekuja huku njia panda, akamfata mwanaume mwingine, akawa amemwacha mzazi mwenzie. Sasa katika mazingira yale, yule mzazi mwenzie naye alimfuatilia. Walipokutana maeneo ya huku, akabidi waanze kushikana, binti akapiga kelele. Tunafika mpaka maeneo yale, yule jamaa alishafanikiwa kumchoma kisu na akakimbia. Tukachukua msaada kukodi pikipiki ile saa 9 kumpeleka polisi na hakikisha nenda kuwaishwa hospitalini.
Tukaitoa idara ya polisi, tukapewa gari kuzunguka kumtafuta yule mtu, hatukufanikiwa kumuona, akawa amekimbia, lakini ameumizwa na mzazi mwenzie. Jukumu la serikali, tunahamasisha sana sheria kutumia mkononi. Mikutano ya vitongoji ya hadhara, watoto chini ya umri wa miaka 18 mpaka miaka 14 hapa kati hawaji kwenye mikutano. Kwa hiyo na matukio haya yako zaidi chini ya watoto wadogo, kwa sababu wao si wahudhuriaji wa mikutano. Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha, usipende kutumia sheria mkononi kwa lolote likitokea. Jaribu kuona uongozi ili uweze kusaidia.